Rubaba TV.
Ndio maana mimi nilikuwa naokoa uhai wangu. Nilikuja kushtuka niko juu ya bati, ndo nikawa namuwaza mzee, nikasema huyu mzee sasa akifa itakuwaje? Ndo nikateremka mdogo mdogo kuja kuchungulia, nikaita. Nilivyoita nikasikia na anaitika. Ndo nikawa na amani kidogo, ndo kidogo nikawa nasaidia yule mtoto, yule mama pamoja na mtoto. Ndo nikamtoa yule mtoto ambaye ameshafariki na yule ambaye amenusurika tu. Ndo
Kwa hiyo uliona kwa magogo haya, kwa kasi ile ulijua mzee tayari.
kwa kweli nilijua mzee ameenda, maana tulimwacha ndani, sisi tulijiokoa, si unaona? Hapa nimekatwa na bati ile kwenye harakati za kupanda juu ya bati. Hata mimi mwenyewe nashukuru, si nilipandaje na huu ufupi. Nilijikuta niko juu ya bati. Kifo acha tu.
Kifo haina ufupi bwana. Hata Zakayo alipanda juu ya mti akamwambia Yesu, nimekuona, akamwambia teremka.
Na hii kazi za video ilikuwaje hiyo video? Nataka hiyo video ilikuwaje? Hiyo video ambayo ulikuwa unaishoot.
Video sasa zimeondoka na kamera sasa.
Ile kamera nimekuta, lakini kamera si mbovu. Ile kadi nikichukua kadi nikaweka kwenye PC, hiyo video lazima iwepo, maana nilikuwa na record tena vizuri.
Uliipata?
Bado kadi ninayo, lakini nikichukua nitaipata.
Eh. Kamera sasa iliondoka na maji.
Kamera nilikuja kuipata juu ya tope, nyingine iliondoka na maji. Kwa hiyo nilikuwa na kamera mbili. Moja ilipotea, nyingine nimeikuta lakini tayari imeshaharibika.
Mm.
Unajua uzuri magogo ya pale kamboni kwetu hapa ya ameshakuja.
Mm. Yanazuia.
Eh?
Magogo hayo.
Ila pia kubwa.